Naam, njama za wafuasi wa aliyekuwa gavana wa Lamu Issa Timamy kutaka kuvamia ofisi za IEBC mjini Mkowe zatibuka. Hii ni baada ya mahakama ya Malindi kuamrisha ofisi hizo za IEBC mjini Mkowe kufungwa kwa minajili ya kulinda masanduku ya kura zilizopigwa tarehe 8 mwezi Agosti. Naye walijiri pale wafuasi wa Timamy walipotaka kuvunja ofisi za IEBC kwa mashine za gredi ili kutaka kuweka kufuli zao bila idhini ya maafisa wa usalama. Wafuasi wa gavana wa Lamu Fahim Twaha walipata habari kuhusiana na yale waliokuwa wakiendelea nayo na akafika katika ofisi hizo na kuzuia zoezi hilo la kutaka kuvunjwa kwa mlango huo.
Tunaikashfu na tunasema si sawa, na we want the court to take note of that. Tafadhali koti ione hilo jambo na iweze kushughulikia. Ulinzi tunaitisha OCS wa polisi, regular police na inspector wa administration police wa reinforce security ya hii building ya Lamu West constituency ambayo inaweka masanduku ya IEBC.
Kutokana na zile election laws, county election laws, kupatiana order kwamba hizi ballot boxes, election materials zikuwe preserved. Maana vifuli ni njia moja ya kuhakikisha kwamba hizo materials za elections zimekuwa preserved.
Na mahakama kuu ya Malindi inatarajiwa kutoa hukumu tarehe 13 mwezi huu wa Oktoba utakaobainisha endapo mbunge wa Lamu Magharibi Stanley Muthama atazuiliwa kuhusika kujibu kesi inayopinga ushindi katika uchaguzi wa Agosti 8. Hatua hii inajiri baada ya aliyekuwa mpinzani wake wa chama cha ODM Richard Amana kuwasilisha ombi la kutaka mahakama kuu ya Malindi kumzuia kusikiza kesi hiyo baada ya kushindwa kuwasilisha majibu yake kuhusu kesi hiyo kwa muda unaotakiwa kisheria. Amana aliwakilishwa na wakili wake Abdalla Salim. Jaji Weldon Koriris anatarajiwa kutoa amri kama Muthama atakubalika kujibu kesi hiyo au la. Aidha, mahakama iliagiza vifaa vya uchunguzi kuhifadhiwa wakisubiri kusikizwa kwa kesi hiyo. Na kulingana na takwimu za huduma za msitu nchini, misitu iliyokuwa katika eneo la kati nchini katika muda wa miaka michache iliyopita imeongezeka kwa kiwango kikubwa. Naam, hayo yamesemwa na shirika la serikali ambalo linalenga kushirikisha mashirika ya misitu ya kijamii katika kuhifadhi chemichemi za maji nchini kupitia ushirikiano wa huduma za misitu na mashirika ya misitu ya kijamii. Inabainisha kwamba maono ya nchi ya sehemu kubwa ya ardhi kufunikiwa na misitu kwa 10% ifikapo mwaka wa 2030 inaweza kuafikiwa. Hayo yalisemwa katika utiaji wa saini wa mikataba ya kuhakikisha misitu inahifadhiwa. Akizungumza na wanahabari baada ya sherehe hiyo, msaidizi mkuu wa KFS Cosmos Kyungu alisema mashirika ya misitu ya kijamii yameweza kulinda msitu kwa 7.4%.
Mau Forest Complex. You are aware about the Aberdares and Mount Kenya. They were seriously degraded. So when we brought on board the CFAs and the other stakeholders who even assisted us in the fencing, the Rhino Hub. Now I think our forest cover is, the current forest cover is around 7.4%. Before, if you, because you are the media people, if you can roll back the statements from during Kanu government, from the late Wangari Maathai, we were talking about 2%.
Na mpenzi mtazamaji, tunaendelea kusonga songa mbele. Naam. Haya, NASA inashinikiza marekebisho ya IEBC. Je, wewe kama mpiga kura una imani na maafisa wa IEBC? Kumbuka maoni yako nilikuomba unitumie kuhusiana na swala hili.
NASA inashinikiza marekebisho ya IEBC. Je, wewe kama mpiga kura una imani na maafisa wa IEBC? Tafadhali nieleze hayo kupitia nambari yetu ya rafa 0721 105 105, 0721 105 105 ndio namba yetu ya kupata kuwakilisha rafa zako, kisha baada tu ya kukamilisha taarifa zetu, kabla tu ya kukamilisha taarifa zetu za MBCI Wikendi, nitakuwa nikisoma yako maoni. Naam, naondoka kidogo nipate kopo la maji, lakini sikuachi hivyo na kuacha na takwidi za sauti. Nikirejea miji usiamini, nitakuwa nikikusomea taarifa za njuga za uga. Usiondoke.
Katika takwidi za sauti hii leo twaangazia neno hamrere hamrere. Neno hili lamaanisha maneno mengi yasiyokwisha. Mfano katika sentensi utasema waliishia kuisahau kazi waliotakiwa kuifanya kwa kuzama katika hamrere hamrere.